Wandugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata's The Family Talk Show, tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi hiki, kipindi chetu kizuri, kipindi cha familia ambacho kinatuelimisha kuhusu masuala yanayohusiana na familia, masuala mbalimbali ya kijamii, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Kwa siku ya leo tunawaletea mada yetu nzuri, kipindi chetu kizuri ambacho tutakwenda kuzungumzia kuhusu kifaa hiki. Kifaa hiki ni kifaa kinachoitwa microwave. Walio wengi wanakifahamu kuanzia huku Ulaya pamoja na Afrika, wapo watu wanakifahamu hichi kifaa na wanakitumia. Hichi ni kifaa kizuri cha kiteknolojia ya kisasa ambacho kinaturahisishia katika kukomboa muda. Kifaa hichi ni kifaa ambacho kinatusaidia kuchemsha chakula wakati unapokuwa unahitaji kitu cha kupasha chakula chako haraka haraka, una muda, unatumia kifaa hichi. Kwa hiyo kila kitu kizuri kina madhara yake, hakikosi madhara. Ndivyo kilivyo hichi kifaa. Kwa leo tunakwenda kuangalia madhara ya tokanayo na microwave. Microwave ina madhara mengi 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 sana kwenye afya yako, kwenye mwili wako, lakini hatutaweza kuchambua madhara yote, lakini tutaangalia baadhi ya madhara. Baadhi ya madhara yanayotokana na matumizi mabaya ya microwave ni kama vile ugumba. Microwave, unapochemsha chakula kwenye microwave kinaweza kikakusaidia ugumba. Kinaweza kikakuletea madhara ya ugumba. Kinaweza kikakuletea madhara ya kupatwa na tatizo la pressure, ya kupanda eza ya kushuka. Inaweza kikakuletea matatizo ya obesity au ule unene wa sana, unakuwa mtu mnene wa kupitiliza. Pia ina madhara ya kansa. Kansa mbalimbali zinatokana na matumizi mabaya ya kifaa hichi cha microwave. Na pia vile vile microwave ina madhara pia kwenye ubongo wako. Unapokula chakula ambacho kimechemshwa kwenye microwave kinaweza kikakuletea madhara kwenye mfumo mzima wa ubongo. Hiyo ni baadhi ya madhara. Kuanzia kwetu sisi binadamu kina madhara, na hata pia kwa wanyama. Wanasayansi wamefanya utafiti na wakaona kifaa hiki kina madhara kikitumiwa vibaya. Ninaposema kinapotumiwa vibaya ni kama vile kukitumia unapopasha chakula chako kwenye kontena kama hili la plastiki, unaweka kwenye microwave kwa kupashia chakula. Hii ni hatari sana kwenye maisha yako, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Kama ulikuwa na uzoefu huo ama tabia hizo za kupasha chakula kwenye kontena la plastiki, kuanzia leo unapotazama kipindi hichi, acha mara moja kutumia. Aidha, unapotumia kuna vifaa vingine, kuna kitu kingine kiplastiki fulani hiki cha foil. Pia sio vizuri kutumia foil kuweka kwenye microwave katika kupasha chakula, kwa sababu ile foil inakwenda kubust, inaweza kuleta mripuko kwenye hiki kifaa cha microwave. Na haswa haswa pia sisi watu wanaofanya kazi tunakuwa na hiyo tabia ama uzoefu wa kupeleka chakula makazini kwenye maplastiki kama haya, na tunapotoka kwenye mapumziko huko makazini kwetu, moja kwa moja unachukua chakula chako, kama ni chakula cha kupikwa, unakiingiza kwenye microwave kwa kupasha. Hiyo ni hatari sana, ndugu mtazamaji wetu, unapotumia plastiki kupasha chakula. Unapokwenda kazini, ukipakua, kama uko nyumbani unapakua chakula chako cha kupikwa cha kupeleka kazini, sio vizuri ukiweka kwenye kontena la plastiki. Yapo masahani ambayo unaweza ukayatumia kwa ajili ya kuwekea chakula cha moto. Sahani kama hili ambalo ni kontena kama la kioo, unaweza ukaweka chakula chako kwenye kontena kama hili la kioo, unakwenda kazini, na unapofika kazini utakipasha kwenye microwave. Hii inakuwa angalau at least safe kwa afya yako. Na sio kwamba hizi zote kontena hizi za glasi ambazo ni nzuri. Kwa hiyo ningekushauri kwamba unapoweka chakula chako cha moto kwenye kontena kama hii ya glasi, uwe umehakikisha kwenye hichi kifaa chako cha kupelekea chakula kazini. Wengi wana vifaa kama hivi kwa huku Ulaya, wanaweka chakula chake anakwenda kazini.
Unachukua pia sahani ya kaole kama hii, unaiweka kwenye huu mfuko wako wa kuwekea chakula, ili utakapotaka kuupasha chakula chako utachukua sahani kama hii ya kaole, unaiweka kwenye micro, unachukua chakula chako unakiweka kwenye microwave, unakipasha. Na sio kila sahani ya kaole ambayo ni nzuri kupasha chakula. Zipo sahani ambazo zimeandikwa microwave safe kama hii. Hii ni nzuri kuitumia kwa kupasha chakula. Na zipo zingine kama hii. Hii mnavyoiona hapa ni sahani ya kaole, lakini haijaandikwa chochote, haijaandikwa kwamba ni microwave safe. Kwa hiyo sahani kama hii ya kaole usiitumie kwa kupasha chakula kwenye microwave. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, ningependa nikushauri kuanzia leo, wewe mama, wewe baba, kaka, dada ambayo una uzoefu ama tabia za kupeleka chakula chako kazini, umeweka kwenye kontena kama hili la plastiki, acha. Unaweza ukaweka vitu kama matunda, chakula cha baridi sio vibaya, ni vizuri, kwa sababu utakapofika kazini utaweka moja kwa moja kwenye fridge, kwa hiyo kinakuwa safe. Lakini kama ni chakula cha moto, tumia sahani kama hii ya glasi, unaweka chakula chako cha moto, unaingiza kwenye mfuko wako kama huu. Unaingiza chakula chako cha moto, unachukua na sahani pia kama hii ambayo imeandikwa microwave safe, unaingiza humu, unafunga kipochi chako, hichi kifaa chako cha kuwekea chakula. Unaona humu na chakula na mna sahani ambayo imeandikwa microwave safe. Kwa hiyo unapofika kazini utafungua hii nani yako, muda wako wa mapumziko ama break, unachukua hii sahani yako, unachukua na chakula chako ambacho kilikuwa humu. Tuchukulie kwa mfano hii samaki ndio ilikuwa humu, unataka uipashe, unachukua hii sahani unaweka kwenye hii sahani ambayo imeandikwa microwave safe, unafungua microwave, unabonyeza kama unapenda namba ngapi, unabonyeza, unapasha chakula chako. Na hapa ukiila chakula hiki kinakuwa angalau asilimia kubwa kiko safe. Lakini pamoja na hiyo, sio vizuri tuendelee sana kutaka matumizi ya microwave. Tukiwa na muda tuko manyumbani, tusiwe tunapasha vyakula kwenye microwave. Haswa haswa watoto wetu ndio wanapenda sana kutumia microwave. Wakitaka kunywa chai hawana muda wa kuwasha jiko, wanataka moja kwa moja shortcut, njia ya mkato, wanawasha microwave, wanaweka maji, wanaweka na maziwa, wanaweka kwenye microwave. Sio vizuri. Sisi kama wazazi, ningelikuwa heri jambo la busara tuwe tunawakataza watoto wetu wasipende sana kutumia microwave kwa kupasha chakula muda wowote, kama hatuna haraka. Hata sisi wazazi tusiwe na hiyo tabia, tuwe tunatumia jiko la kawaida. Unawasha jiko, unapasha chakula chako, unakula, hicho kinakuwa angalau ni chakula chenye kuwa na afya na ni safe kwa afya yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, wandugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, na waambeni muendelee kusubscribe, kulike na kushare na comment kwa ajili ya kipindi chetu, tuendelee kuwaletea mada nzuri nzuri. Asanteni na bye.